Hamna sababu ya kuwa na hofu. Hawa askari ni vijana wetu, ni kaka zenu, ni baba zenu, ni wajomba zenu, ni shangazi zenu, ni vijana wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo nina hakika polisi hawakuja kumdhibiti Mbowe, wamekuja kusimamia usalama wa raia na haki zao. Ulinzi wa raia na mali zao na haki ya raia vile vile kulindwa, kwa sababu hao ni sehemu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaombe tu, hizo silaha nzito nzito huku Hai hatuzihitaji, mnaweza mkaziweka tu taratibu pembeni, kwamba hawa watu ni wapole, waungwana, wasikilizaji, lakini sio watu waoga. Peoples, peoples. Na ndugu zangu polisi wa Hai, labda ni muda mrefu hamjapata vionjo vya mikutano. Ndugu zangu wa Masama, mtakumbuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, baada tu ya kumaliza uchaguzi, serikali kupitia kwa rais walipiga mikutano ya vyama vya siasa marufuku. Jambo hili niwaambie wazi kabisa bila uoga, ni kinyume na katiba ya nchi, ni kinyume na sheria za nchi, ni kinyume na uhuru wa wananchi. Mikutano ya siasa ya wanachama na viongozi na wananchi ni haki ya msingi ya kikatiba. Ndugu zangu wananchi wa Masama, nchi yetu ni ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Uhuru wa kuzungumza na kueleza mawazo yake mahali kokote aliko katika nchi yetu. Mimi kama mwenyekiti wa chama Taifa Mbowe nina uhuru wa kuongea Songea, ninaweza nikaongea Dar es Salaam, ninaweza nikaongea Moshi, ninaweza nikaongea Kigoma, ninaweza kuongea Pemba, ninaweza kuongea popote katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini katika mazingira ya kutatanisha, rais akapiga marufuku mikutano ya vyombo vya siasa, ya vyama vya siasa, na wenzetu wa jeshi la polisi wakakubali kupewa amri ambayo ni batili ya kuzuia mikutano ya wananchi, kuzuia wananchi uhuru wao wa kusikiliza viongozi wao wanawaambia nini. Ndugu zangu wa Tanzania wa Masama, una haki kabisa ya kuwa chama chochote unachokitaka cha siasa. Unaweza kuwa mwanachama wa Chadema, ni haki yako ya kisiasa. Unaweza kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni haki yako kisiasa. Unaweza kuwa mwanachama wa chama chochote, ni haki yako ya kisiasa. Polisi hawa wana wajibu wa kuwalinda Watanzania wote wa vyama vyote, wa imani zote, wa makabila yote. Kwa hiyo katika mazingira magumu, miaka 5 na nusu ya utawala wa Rais Magufuli, hakuna kipindi ambacho taifa hili limepitia kipindi kigumu kama kipindi cha Magufuli. Na hili alisema, namtaka OCD anisikilize kama yupo, nataka askari wote na usalama wa taifa wanisikilize, na nataka wale vijana wale kile kikundi cha mkuu wa wilaya kinisikilize. Mimi ni Mbowe, mwenyekiti wa Chadema wa Taifa, kiongozi wa upinzani bungeni na mbunge wa Hai. Ninamwogopa Mungu, simwogopi Magufuli na muheshimu. Siogopi polisi na waheshimu na nawapenda. Simwogopi mtu yeyote zaidi ya nani, lakini namheshimu kila mtu, na sipendi kumvunjia mtu yeyote heshima. Ndugu zangu, msikione chama hiki ni cha Masama tena, au msimuone Mbowe mkafiri mwenyekiti wa Masama na mbunge wa Hai peke yake. Mimi kama mbunge wa Hai ni mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini chenye wabunge katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani, chenye madiwani 1186, chenye wanachama zaidi ya milioni 7 katika nchi. Ni chama ambacho Magufuli akilala anaota Chadema, akiamka anaota Chadema, akilala anamuota Mbowe, akilala anamuota nani? Chadema.
Lakini sikomi ng'o, ndio kwanza wananitia moto. Hao wananiambia niache siasa jamani. Wanaosema Mbowe wacha siasa onyeshe kidole juu. Wanaosema Mbowe moto mbele kwa mbele onyeshe mikono juu. Polisi ndio salamu zenu hizo za Hai. Polisi wamenimisi Mbowe Hai, hapa nijui ngoma yangu. Sasa bwana mkubwa akasema lazima niue Chadema, nikamwambia bwana mkubwa, huyu Chadema, kabla hujaua Chadema utaua CCM. Wamefanya biashara nyingi haramu za kisiasa. Ulivyofika mwaka 2019, mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wakitegemea kwamba wamezuia mikutano ya vyama vya siasa kwa miaka 4, wamezuia kina Mbowe tusizungumze Mwanza, tusizungumze Mtwara, tusizungumze Dar es Salaam. Eti mimi ni mwenyekiti wa chama wa taifa ambaye anaruhusiwa kuongea Hai peke yake. Usi uchizi huu? Uwe mwenyekiti wa chama chenye wabunge, madiwani, mamea, huruhusiwi kuongea popote isipokuwa kwenye kata 17 za Hai. Tulipofika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa mshangao wa Rais Magufuli na chama chake, Tanzania nzima kwa mara ya kwanza tuliweza kuandaa na kusimamisha wagombea 92% ya vijiji vyote na vitongoji vyote vya nchi. Jambo hili liliwatisha CCM, wakasema kuliko uingie kwenye sanduku la kura la Chadema tutapigwa magoli mchana asubuhi, misa ya kwanza. Kwa hiyo tufanyeje bwana? Tuwaingue wote. Wakaanza kuwaingua watu nchi nzima, wanaingua wagombea wa vyama vya upinzani kwa sifa za kipumbavu za kitoto. Oh, huyu hajui kuandika, huyu hana udhamini wa chama chake, huyu ana kesi polisi, huyu anadaiwa kuku, huyu jina lake limekosewa, hapa huyu umekosea. Sababu za kitoto ili kuhakikisha CCM inashinda bila kupingwa, mambo ya kihuni. Matokeo yake leo Tanzania nzima inaongozwa na wenyeviti wa vijiji na serikali za vijiji ambazo hazikutokana na ridhaa ya wananchi. Uongo kweli? Tunamwambia, mimi nimeongea na Rais Magufuli. Tulia bwana. Nimezungumza na Rais Magufuli, sizungumzi mambo ya mtaani. Nikampelekea message rais, nikamwambia rais, huu mchezo mnaofanya na chama chenu mtaleta majanga kwenye taifa hili. Nikampigia simu bosi wenu IGP Sirro, muulizeni. Nikamwambia IGP Sirro, huna polisi wa kutosha. Nikampigia simu diwani mkuu wa kitengo cha usalama wa taifa DGIS, nikamwambia DGIS diwani, mna mchezo mnaofanya kwa kutumia bunduki la polisi, mnalipasua na kulinajisi taifa. Nikampigia mkuu wa majeshi CDF, Chief of Defense Forces, anaitwa Mabeho, mkuu wa jeshi la wananchi. Nikamwambia Afande Mabeho, huu mchezo mnaofanya kukilinda Chama cha Mapinduzi kinanajisi wananchi, mtalichafua taifa hili. Siku wananchi hawa wataamua kuchukua sheria mkononi. Mnawatesa wananchi milioni 55 kukilinda chama ambacho kimekosa sifa. Mnawalazimisha wananchi hawa wote mamilioni waongozwe na watu ambao hawakuwachagua. CCM kikajiuza kwa wananchi,